My daughter, you have to tell him what's going on.
Oh yeah. Mtambo wa Gongo DJ nakuletea kitu hiki hapa. Leo hii nakuletea recap ya movie ambayo inaitwa First Sunday. Kwa wapenda komedi, mzigo wenu hapa. Humu kuna wanaume wawili Dule na Lee John ambao baada ya kukamatwa wakiwa wameiba viti vya walemavu wanachukuliwa na kupelekwa mahakamani. Huko wanaombewa msamaha na wakili wao, mwisho wa siku wanapewa adhabu ya kufanya kazi ya jamii masaa 5,000. Wanachanganyikiwa, lakini wanaona bora kukaa huko kuliko kukaa gerezani. Wakiwa mtaani wanafanya kazi, Lee John akampatia wazo kwamba kuna kanisa linatoa sana sadaka, hivyo kuna kazi ya kufanya. Wanakwenda kanisani humo na kweli wanaona sadaka nyingi zinatolewa. Nini kifanyike? Waende kuvamia kanisani na kuiba sadaka usiku. Wanafanikiwa kuingia kanisani humo, wanakutana na mzee wa kanisa, wanampatia mikwala ya kufa mtu. Mzee huyo anakwenda kumwambia mchungaji kwamba kanisa limevamiwa na majambazi. Hivyo mchungaji, mtoto wake na washirika wachache walikuwa wanaimba kwaya wanawekwa chini ya ulinzi. Duleli anachukuliwa mpaka mahali pesa zilipo. Kabati la chuma inapofunguliwa pesa hazipo. Kila mmoja anashangaa, inakuwaje pesa hazipo wakati zilikuwa humo? Sasa wanadumisha ulinzi kwa kusema pesa hizo hazipo, ila mtu ambaye ameiba hizo pesa yupo humo humo ndani. Kila mmoja juu ni nani hasa ambaye ameiba hizo pesa, huku watu wakiwa mateka humo ndani. Mwisho wa siku wanaanza kutengeneza ukaribu na Ray John, na hivyo kunakuwa na wakati mgumu kwa Duleli kukamilisha mpango wao kuondoka na pesa za kanisa. Huku akiwa humo ndani, joto linaongezeka kwa sababu AC ilikuwa imeharibika na Duleli kumchukua binti wa mchungaji na kumpeleka kwenda kutengeneza AC. Huko ndipo binti huyo anakuta taarifa za kanisa. Kanisa lilikuwa na kiasi cha dola 36, alafu mzee wa kanisa aliweka dola 64. Kumbe kuna pesa alitaka kuzipiga. Hiyo karatasi akaificha. Baadaye polisi wanakwenda kanisani hapo na kugundua kuna watu wameliteka na kutaka kuondoka na pesa. Bahati nzuri kwa wezi hao pesa zinaonekana kutoka kwa msafisha kanisa, hivyo wanazichukua, lakini baadaye wanafikiria sana na kuamua kuachana nazo. Wanapotaka tu kuondoka, mara polisi hao wanatoroshwa na mchungaji, lakini wapi, wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. Huko ndipo pesa hizo zilibainika kwamba ziliibiwa na mzee wa kanisa. Alikuwa na mambo yake binafsi, ila aliambia mahakama kwamba kulikuwa na biashara za kanisa ambazo alitaka kuzianzisha. Inaonekana hakuna kesi kwa sababu washirika wote walikuwa upande wa wezi. Hakukuwa na ushahidi wa kutosha. Ujio wa wezi ndani ya kanisa lile ulibainisha wizi wa mzee wa kanisa ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa akiiba pesa za kanisa. Mtambo wa Gongo DJ namaliza kama ifuatavyo.
Motion granted. Motion granted. Case dismissed. Case dismissed.